Asante sana kwa kuchagua kumsikiliza Kijumbe Brand. Ndio, jana kuna sehemu ambayo tumekwama, basi bila kupoteza wakati, kwa sababu kamda ketu kadogo kweli, basi twende moja kwa moja pale tulipokwama siku ya jana, leo tuweze kusonga mbele. Mengi Meshack ametueleza, imefika wakati Meshack anasema basi yule dada ambaye anafanya naye kazi katika kampuni ya baba yake, yani ya marehemu baba yake, basi ni dada ambaye hajapendezwa na mambo ambayo Meshack amemtendea. Ndio, Meshack anasema kosa ambalo nimelitenda, ninaamini nimetenda kosa katika harakati za kukutana naye kimwili yule dada pasipo ridhaa yake, baada ya kumwekea kilevi, kumwekea dawa kwenye kinywaji, basi yule dada kapoteza nguvu kwa maana ya kulewa, kasinzia, kapoteza kabisa fahamu. Kwa hiyo Meshack anasema kitendo hiki hakikumpendeza, hakikumpendeza huyu dada, na akasema nimeharibu kila kitu, kuna jambo atanieleza. Ndio, Meshack anasema sikuwa nina amani, lakini pia nilikuwa najihisi mimi ni mshindi kwa sababu nimempata. Kwisha habari yake kwamba mimi nimempata huyu dada, lengo langu mimi nimpate awe wa kwangu. Ndio, na hii ndio njia ambayo kwangu mimi, Meshack anasema ndio njia ambayo nimeiona ni sahihi zaidi. Meshack anasema siku zikasonga, hata nikasafiri sasa kuelekea Bukoba. Ndio, Meshack anasema nilipofika yani nyumbani ambapo naishi mimi, Meshack anasema nilipata muda wa kupumzika, lakini kichwa changu kilikuwa ni kizito sana, najisikia uzito, uzito kweli. Meshack anasema sisikii kujuta, yani sisikii kujuta sana kwa sababu naona ni mwanamke kama wanawake wengine. Kwa hiyo kitendo nilichokitenda nimemkosea, lakini sisikii kujuta, naona kama ndo njia sahihi ya kuwa karibu naye. Meshack anasema basi wakati nimepumzika, huyu dada alinipigia simu usiku. Meshack anasema uwezi amini, nilitabasamu kuipata simu yake majira haya ya usiku. Meshack anasema nilipopokea simu tu, huyu dada akaniambia mambo vipi? Nikamwambia poa, nimeshafika bwana, mbona hata uniulize au bado unanichukia? Bado na hasira na mimi? Meshack anasema huyu dada akaniambia hapana, siwezi kukuchukia, ila nachukia kitu ambacho umenifanyia. Sijapenda Mesha, sijapenda kabisa. Kila kitu kinaenda kwa utaratibu. Kwa sababu ungenisikiliza, nina maana kubwa. Wewe ni mwanaume ndio umekamilika, lakini kwa nini uonyeshe wanaume wako kwangu? Meshack anasema nikamwambia bado una hasira na mimi, ndio maana nimekwambia una hasira na mimi. Kesho tutaonana. Naamini kabisa hasira yote itaondoka. Meshack anasema huyu dada akaniambia kuonana kwetu mimi na wewe kesho, na mengi ya kukueleza kabisa, na mengi ya kukueleza sana. Nataka nikwambie kitu Mesha. Nikamwambia niambie. Meshack anasema dada akasema lakini hapana, ni usiku sasa. Nataka niongee na wewe jambo kubwa sana, tutazungumza. Wacha kukuche, tutaongea. Meshack anasema akili yangu, fahamu yangu yote imezungukwa, najua hapa kuna jambo zuri, kuna habari njema zinatoka hapa. Ndio. Meshack anasema sikuwa najali kulalamika kwake kabisa. Palipambazuka, tukapata nafasi ya kuonana naye na tukazungumza. Meshack anasema siku ambayo naonana na huyu dada tunazungumza kwa mara nyingine. Meshack ananiambia, Meshack anasema huyu dada anasema kitu, ananiambia Meshack, Kitendo ambacho umekitenda Dar es Salaam ni kitendo kibaya sana. Meshack anasema, nikamwambia basi niambie, unazunguka sana. Yaani unazunguka sana. Yaani ni mambo ya kawaida hasa kwa sisi wanaume, yani mambo ya kawaida sana. Lakini nisamee kama nimekukosea. Usizunguke sana, nieleze tu. Meshack anasema huyu dada akanieleza kitu. Akaniambia, Meshack, umefichwa vitu vingi, hukuwa unajua kwa sababu ya udogo uliokuwa nao, lakini kaka zako wanajua, wananiheshimu. Sioni sababu ya kukuficha kwa sababu tumetenda ubaya, makosa yashafanyika, lazima nikueleze ukweli. Ndiyo Mesha. Nikamwambia niambie, kaka zangu wananificha nini mimi? Meshack anasema, huyu dada akanieleza kitu, akaniambia, Mesha, ni muda mrefu sana nilikuwa nataka niache kazi, niache kabisa kufanya kazi na familia yenu, niache kufanya kazi na baba yako muda mrefu sana. Unajua mimi kwa upande wangu nimejitenga kabisa na imani yangu kutokana na utaratibu na ufanyaji wa kazi kwenye hii ofisi. Mesha, vingi uvifahamu, ndio ufahamu vitu vingi Mesha. Asili ya kwenu, asili ya hizi pesa hizi za kwenu hizi hazina nuru, hazina nuru kabisa Mesha, hazina nuru. Yaani kuna saa napoingia ofisini nakosa amani kabisa, na nikishika pesa, yani pesa inaenda kwenye matatizo sana. Yani nikishika pesa, pesa tunapata kubwa tu, lakini Mesha mimi sina cha maana. Yani sina cha maana zaidi ya cheo. Yani sina cha maana. Yani pesa inaenda kwenye matumizi tu. Yani matumizi tu, matumizi. Meshack anasema kwa mara ya kwanza nasikia sentensi hizi kwa huyu dada. Nikamwambia sijakuelewa. Kwani kazi ya pesa si matumizi? Mesha anasema dada akaniambia subiri basi nikwambie, mbali na kwamba wewe ni bosi wangu kwa sasa hivi, lakini wewe ni mdogo wangu. Hizi pesa zenu hizi hazina nuru kabisa. Nilipokuja kufanya kazi katika ofisi yenu ama nilipokuwa karibu na familia yenu, nilikuwa nipo karibu sana na babako. Nilikuwa nipo karibu sana na mzee. Tulikuwa tunashiriki mambo mengi. Hapo ndipo nilipoanza kugundua siri nyingi sana. Mzee wako alikuwa ananiamini sana. Na kitendo ambacho umenitendea wewe ndicho kitendo ambacho babako mimi alinitendea. Meshack anasema nilishtuka, nisikia moyo wangu umefanya pap. Ndiyo Mesha kabisa. Na babako nakumbuka aliniambia nisije nikathubutu kulala na mtoto wake yote kwa sababu nyie kwenu wote wa kiume. Babako akaniambia kabisa isije nikafanya kitendo hicho kabisa. Mesha, si wewe tu, kaka zako walishanisumbua sana, lakini baada ya kugundua ukweli walianza kuniheshimu kama mama yao mdogo. Mesha, babako mara nyingi sana alikuwa anakutana na mimi, ananiambia kwamba mimi nina nyota. Yani mimi nina nyota. Yani mimi tunaposhiriki mimi na babako basi mambo yanazidi kuwa mazuri. Na vitu ambavyo babako yuko navyo vinanitaka mimi zaidi. Yani vinathamini uwepo wangu. Mesha, najua vitu vingi sana kuhusu familia yenu.
Kitendo ambacho wewe umenitendea mimi na kitendo cha kuwa kwenye mahusiano mimi na wewe, hakuna kitu kitakachoendelea. Mambo yataharibika sana. Na kusikitikia hasa wewe ambaye umepewa nafasi ya kusimamia vitu hivi. Bora hata kaka zako wao wanajisimamia, yani tayari wana mambo yao wanafanya, yani kama ni kupiga jicho huku kidogo tu, lakini wewe umepewa kazi kubwa kuvisimamia hivi vitu, vitateketea kwa sababu umeenda tofauti na makubaliano. Mesha anasema nilishtuka sana kwa sentensi na maneno ambayo huyu dada ananieleza. Mesha anasema ni kweli huyu dada ni mrembo. Mrembo kweli kweli, yani ana shape. Yani mzuri kweli. Kwa hiyo ni kila mwanaume, kwa mwanaume ambaye anaweza kumtazama kwa haraka sana, macho yani yanavutiwa na muonekano wa huyu dada. Alafu yuko smart kweli, kuanzia kichwani kabisa mpaka anavyoongea. Meshack anasema unazungumza kitu ambacho unaongea tu kwa sababu ili nisikusumbue tena, ama unaongea kitu ambacho ni kitu cha ukweli? Meshack anasema huyu dada alifunguka vitu hapa, akanambia sina ambacho mimi nakueleza ambacho ni cha uongo, kila kitu nakueleza hapa. Pesa zenu ni pesa za maumivu, za kuumiza watu. Najua kila kitu. Ndiyo, najua kila kitu. Asiyejua nani? Katika chumba ambacho babako na mama yako wanaishi kabla hata babako kufariki kuna nyoka. Nani asiyejua? Mimi najua. Meshack, mimi najua. Sina amani na hii kampuni, sina amani na hapa ofisini. Muda mrefu nilikuwa natamani niondoke hapa kwa sababu ya vitu ambavyo navifahamu mimi ni vitu vibaya, ni vitu ambavyo mimi vinaniweka mbali na imani yangu. Meshack, mimi siwezi kwenda kanisani, nakuwa ni mnafiki. Naenda kusali nini? Naenda kusali nini mimi wakati pesa nayoipokea mimi sio pesa ya baraka, ni pesa ya kuumiza watu, ni pesa ya kafara, ni pesa ya kumwaga damu za watu. Mimi sio tu msimamizi hapa kwenye ofisi kwamba ni msimamizi tu ofisi, nasimamia vitu vingi, najua kila kitu, najua kila kitu. Nenda kwenye nyumba yenu, kile chumba ambacho babako na mamako walikuwa naishi, mle ndani kuna jambo kabisa. Meshack anasema hivi vitu navisikia hapa, nimebaki mdomo wazi tu, yani nimebaki mdomo wazi. Meshack anasema nilianza kujisikia vibaya, yani nimeanza kujisikia vibaya kweli, nimeanza kukosa amani. Meshack anasema nikamwambia kwa mara nyingine, ina maana wewe umeshawahi kukutana kimwili na marehemu baba yangu mimi? Meshack anasema dada akaniambia ndio, sio tu kukutana, yani mimi ni mamako mdogo, na nimekueleza haya kwa sababu tu kila kitu kimeharibika. Usitegemee kuna jambo lolote zuri litaendelea. Babako alikataa na alisema tukifanya hivyo kila kitu kitaharibika. Meshack anasema nilijisikia vibaya. Meshack anasema mimi ni mgumu kweli, hasa yani kusikia nikapatwa uchungu alafu nikalia hivi, niko tofauti kidogo. Meshack anasema lakini kwa haya mambo ambayo nayasikia hapa, yani natembea kifua mbele, tuna magari, tuna maisha mazuri. Meshack anasema kumbe vitu vyote hivi vinapatikana kwa njia za ajabu kiasi hicho, yani njia za mambo ya ajabu, aibu. Ni kama Meshack anasema nikamwambia dada, haya mambo ni aibu. Meshack anasema dada akaniambia hapana, usiseme aibu. Umesoma shule nzuri, ulikuwa unatumiwa pesa.
Mesha, pesa ambazo sio nzuri, pesa ambazo hazina baraka huwa hata hazifanyi jambo la maana. Haya, ulikuwa unatumiwa pesa ufungue biashara huko Dar es Salaam. Mimi kila kitu nakijua na mimi ndio nilikutumia zile pesa. Haya, biashara iko wapi? Ofisi iko wapi? Ha? Ni pesa ambayo huwezi kusimamisha jambo likasimama. Mesha, watu wengi wameumizwa. Mesha, watu wengi wameumizwa. Na babako alikuwa ananitishia mimi nisiache kazi. Yaani siku nitakayoondoka hapa atanimaliza. Lakini nimekuwa msiri Mesha, nimekuwa msiri kwa sababu wewe ni mdogo. Haya mambo sikuona kama rasmi kukueleza. Lakini kaka zako wanajua kila kitu. Kwa nini hawakukwambia? Mesha anasema taratibu nilianza kupata picha. Nikamwambia ina maana kaka zangu wanajua hata chanzo ama kifo cha baba. Mesha anasema ndio kabisa. Nikamwambia hebu niambie, na babangu kwa nini alikufa? Yaani nini ambacho kinafichwa ambacho mimi sistahili kukijua? Hata mama anajua. Mesha anasema, udada akasema ndio, mamako anafahamu kila kitu. Katika nyumba yenu kuna dada yupo, ni kundi letu. Yaani huyo binti hata sio wa kanisani, yupo kwa sababu mama yako amechoka, mama yako amechoka Mesha, mama yako amechoka, amechoka Mesha. Na ndiyo sababu iliyopelekea babako alianza kuchoka. Meshack anasema yasikie haya leo na kueleza. Meshack anasema na kupeleka taratibu katika mengi ambayo Meshack anashare na sisi ili upate kufahamu mengi ambayo Meshack anasema nasi. Meshack anasema kweli nipo hapa. Dada huyu anazungumza mambo makubwa kweli, vitu vizito. Meshack anasema, huyo dada akasema mama yako amechoka sana Mesha, mama amechoka. Meshack anasema nikamwambia ndio, juzi hapa nilifika nyumbani mama amekonda sana, amechoka sana. Meshack anasema udada akaniambia si tu juzi, hata kabla babako hajafariki mamako alianza kuchoka kabisa. Nikamwambia kwa nini? Unahisi ni kwa nini sasa? Meshack anasema huyu dada akaniambia kitu kizito, akaniambia ni kwa sababu ya hayo madudu ambayo yapo humo chumbani. Hayo madudu, yani ili pesa ziendelee kupatikana, ili tuendelee kushaini miradi mingi ambayo babako ameifungua, ni kwa sababu ya hayo madudu. Yani huyo nyoka ambaye yuko humo ndani ni nyoka ambayo mama yako alikuwa anamtumikia. Mama yako alikuwa anashiriki naye huyo nyoka. Meshack anasema nilishtuka nikamwambia acha bwana, wacha hayo mambo. Mama yangu mimi, baba si yupo. Meshack anasema dada akasema ndio. Mbaya zaidi babako anatazama. Meshack, babako anatazama vitu vibaya vinafanyika, nyoka. Hapana Mesha, mimi ndo mambo ambayo nilitaka niondoke mapema. Mesha, mimi nilishindwa. Siwezi Mesha, siwezi. Siwezi. Babako alikuwa anakuwa na mimi kwa sababu nina nyota. Lakini kuhusu kushiriki na mke wake, yani nyoka. Nyoka tu. Mesha, yule mama amechoka. Yule mama pale alipo hajielewi. Sisi wanawake tunajijua Mesha. Wewe baada ya kushiriki na mwanaume unashiriki na nyoka. Tendo la ndoa nyoka. Meshack, mama yako amechoka. Kaa karibu na mama yako. Amechoka yule mama, amechoka. Meshack anasema machozi ilianza kunitoka.
Nikamwambia sasa nini faida ya haya yote? Nini faida yake? Unafikiri mama atapona? Mesha kanasema, dada kaniambia Mesha usiseme hivyo. Mesha anasema hapana, mama hawezi kupona. Mama kasharibika kisaikolojia na kaka zangu kwa nini wananyamaza kimya? Kwa nini kuna mambo yanaendelea wananificha mimi? Mimi kweli dada, mimi nafichwa mimi. Hapana. Faida yake nini sasa? Mesha anasema, dada kaniambia nisamee kwa kukueleza, lakini ni swala la muda. Umefika Mesha, kimuda umefika. Siwezi kukaa kwenye ofisi ambayo sina amani. Kuna madudu nayajua yananikosesha amani mimi. Mesha, baada ya mama yako kuchoka, alikataa kabisa. Akasema liwalo na liwe. Babako alianza kuchoka. Babako alimbembeleza sana mama yako aendelee na zoezi lake. Unaweza kaona watu wamefunga mlango wako ndani, wanandoa. Lakini mama yako pia alikuwa hapati haki yake ya ndoa. Mume wake, mtu wake wa karibu ni nyoka. Babako alikuwa anakuja kwangu ili kukidhi haja ya moyo wake kabisa. Mesha kanasema sasa, nikamuuliza udada, sasa kwa nini sisi tulizaliwa? Kwa nini sisi tumezaliwa sasa? Yaani wametuzaa ya nini sisi? Ya nini? Yaani ya nini tumezaliwa sisi? Mesha anasema, huyu dada akanieleza kitu, akaniambia hata wewe sio wa huyo baba. Mama yako swala la muda likifika atakueleza babako ni nani kabisa, kwa sababu mama wa watu alianza kuchoka mapema. Apati raha ya kuwa na baba na huyo baba. Kwa hiyo kaka zako tu ni wa huyu baba. Kwa hiyo wewe mamako, kuna namna sisi wanawake tunashindwa. Ndiyo Mesha. Mesha kanasema huyu dada alizungumza vitu vizito, yani familia yetu yote ipo kwenye kiganja chake. Yani anazungumza kila kitu. Mesha anasema nikamwambia sasa mimi baba yangu ni nani? Mesha anasema huyu dada akaniambia swala la kuhusu baba yako mimi sitafahamu. Ila ninachokijua wewe sio mtoto wa yule mzee. Yule mzee anatambua hilo. Na kila kitu walikuwa wananieleza mimi kabisa, na kila kitu mimi nakijua. Mama yako alipogoma kushiriki chochote na nyoka, baba yako ndo akamwambia mtafute binti, na baba yako akamwangalia binti akaona anaweza kabisa na nyota yake inaendana ni kama mama yako. Kwa hiyo akawa anashiriki na huyo nyoka. Yule binti ambaye yupo mule ndani kwenye nyumba yenu ndo anaifanya kazi ambayo mama yako alikuwa anaifanya. Pamoja na yote, lakini inaonyesha hata hayo madudu haijampenda huyo binti. Ndio maana unaona mambo, kuna baadhi ya mambo yanaenda ndivyo sivyo kabisa. Chanzo cha pesa yenu sio kizuri. Mesha, mi siwezi bwana, vitu vingine Mesha vinaumiza, siwezi kuendelea kuongea. Mambo ni mengi yanaumiza Mesha. Wewe elewa hivyo tu, mfate mama yako atakwambia vingine, mi siwezi tena. Mi naomba niondoke. Mesha anasema nikamwambia sasa naondoka na kuna vingi ambavyo hujanisaidia bado. Mesha anasema udada akaniambia nilivyokusaidia ni vingi sana. Nimekupa nuru, nimekupa mwanga. Mimi siwezi. Kama nimetoa siri hii, Mungu atanilinda, nitakuwa mzima. Niombee Mesha. Lakini Mesha ukisikia chochote Mesha, siwezi mimi. Nimeona nikwambie, Sijui kitakachotokea, mimi sijui. Maisha mimi sikujua kama ingetokea hivyo mimi na wewe, sikujua. Babako alikataa kabisa. Kabisa Mesha. Kabisa Mesha. Haya, natuomba rafiki yetu mpendwa, rafiki anaitwa Meshack, yuko hapa kutueleza yale ambayo ameyapitia katika safari ya maisha yake. Ni nini ambacho Meshack anatamani tukifahamu? Meshack anatamani tuyasikie yale mengi ambayo ameyapitia katika safari ya maisha yake. Meshack anasema ni nini faida yake? Sawa, katika haya ambayo nimeyafahamu, tuna nyumba nzuri, tuna pesa, kuna magari, kuna majumba, miradi, mambo ni mengi. Ndiyo, nimesomeshwa vizuri, lakini hakuna baraka. Ni kweli, na ndio maana hapakuwahi kuwa na baraka kabisa katika mengi ambayo tupo nayo. Meshack anasema ni mimi nimekuwa ni kijana wa kuumizwa tu na wa kukosa kabisa bahati, kila nalolifanya haliendi. Meshack anasema nini faida ya haya? Faida yake ni kuonekana tunatoka kwenye mageti mazuri, nyumba nzuri, magari mazuri. Kumbe mama yangu mimi aliyenizaa anashiriki tendo la ndoa na nyoka, yani ndo tupate pesa. Sasa pesa ya nini? Ya nini sasa? Ya nini? Meshack anasema ni kweli, mama yangu amekonda kweli. Mama ni mtu wa kushtuka shtuka, ni mtu ambaye anaonekana kama hazipo, kama zipo, yani ameharibika sana kabisa. Mama yangu mzazi hayupo sawa. Nini faida yake? Nini faida yake? Yani tunapata maisha mazuri, lakini chanzo ni nguvu za giza, ni mambo kama haya. Ni bora kumshukuru Mungu hata kwa kidogo ulichonacho hapo ulipo, ambacho unakipata kwa amani. Meshack anasema ni bora umshukuru Mungu kwa kile ambacho unakipata kwa amani. Kama ni riziki unaitafuta kwa jasho lako, basi hata kama ni kidogo, mshukuru Mungu, kwa sababu kuna wengine wanakosa kabisa na kuna wengine wanapata mionekano mizuri, pesa, majumba ya kifahari na magari mazuri, lakini ndani yake kuna masharti magumu kama haya ya kulala na nyoka. Anaitwa Meshack Rutabanzibwa, ndo tupo naye katika simulizi ya maisha yake na kupeleka taratibu mdogo mdogo ili niweze kukufikisha katika kile ambacho Meshack ametaka tufike. Na naamini kesho tutasonga mbele tena kuweza kupata nafasi ya kuyasikia yale ambayo Meshack anazungumza na mimi Kijumbe Brand. Yes. Unatamani kumuona Meshack, basi kesho utanifollow pale kwenye ukurasa wangu wa Instagram, andika Kijumbe Brand. Baada ya hapo utaona picha ya Meshack, toa maoni yako, na baada ya hapo basi tutaweza kuhitimisha simulizi ya Meshack kwa kuzungumza na kufika hapa studio tuweze kumsikia katika mengi ambayo anashare na sisi. Aha. Leo naomba nikome hapa mpendo rafiki.